Kwanza tunafurahi kwamba mmeitikia wito na ni heshima yetu kuwa sambamba na mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga ambaye kwa neema ya Mungu amekuwa baraka sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Amefanya mambo makubwa na tunajua historia yake iko inajieleza, unaweza ukaifuatilia na kujua. Leo liko jambo kubwa kama ambavyo mmekutana na matangazo mengi mkipita mabarabarani, mnaona kuna matangazo ya namna hii. Sasa tuna tukio kubwa sana linafanyika nchini kwetu kwa neema kabisa, likikutanisha watumishi wa Mungu kutoka mataifa mbalimbali. Huu ni upendeleo mkubwa. Ni heshima yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Prophet aweze kushare na sisi haya. Na haya tunayoshare tunatamani sana muwafikishie Watanzania, muambie ya kwamba hili jambo ni la kila Mtanzania aliyoko hapa na mgeni aliyoko mahali hapa.
Kama ambavyo wamesema Askofu Emmanuel na wengine ambao najua kabisa tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu kubwa kubwa sana la Uwanja wa Taifa. Na kama unavyoona, nadhani wengi tumeona mabango barabarani, vipeperushi, posters na kila mahali ambavyo vinaonyesha huu mkutano wa Uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Kazi kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kila Mtanzania na nje ya Tanzania anaweza kuja kuombea taifa letu, na taifa hili ni la kwetu wote. Na tukiangalia nchi yetu na tumeangalia nchi zingine zinapokuwa kwenye majira kama tunayoelekea haya 24 25, nchi nyingi sana huwa zinaingia kwenye changamoto nyingi. Sasa sisi tumeona kama taifa kumtanguliza Mungu kwanza katika kila jambo letu na katika kila kitu chetu. Wote wa hapa ndani ya nchi, wote tunaomba kuanzia saa 12 asubuhi watu wanaanza kuingia uwanjani.
Amen.
Na inapofika kwenye majira ya saa 3 wanaanza kuingia wale wageni kutoka nje ya nchi wa kawaida, yani wageni waliotoka mataifa mbalimbali ambao wataanza kuingia kuanzia saa 3, watakuwa na magari yao waliotoka nayo kwenye mikoa na nchi, kumradhi, kutoka kwenye nchi mbalimbali. Kwa mfano Zambia mpaka sasa hivi tayari kuna mabasi zaidi ya 5 yaliyojaa.
Wow.
Zimbabwe, South Africa, Rwanda, Burundi, Congo, Kenya. Kwa hiyo kuna mataifa haya yaliyotuzunguka yote ya ukanda huu, yote yatakuwa wanaingia kuanzia saa 3. Sasa tunataka wananchi kwanza waingie ambao ni wenyeji, ili mabasi ya wageni yaanze na yenyewe kuingia kuanzia saa 3. Lakini kuanzia saa 5, saa 6 wanaanza kuingia wageni maalum, na tuna rais wa Kenya na mke wake. Kwa hiyo kati ya hao kuna viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba sana watu wakafikiri mkutano ni saa 9 jioni. Ukija hiyo saa 9 tayari mgeni anayetumwa kufungua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, atakuwa tayari anafungua. Kwa hiyo tunaomba watu wote waingie mapema uwanjani, sababu saa 9 unaweza usipate sehemu ya kuingia. Tayari protocol za serikali zikishaingia tayari kule ndani patakuwa pamejaa. Kwa hiyo unaweza ukakaa nje, kwa sababu na nje pia tutafunga skrini kwa ajili ya wale ambao wanakuja majira ya kutoka kazini saa 9 na saa ngapi. Lakini tungetamani uwai mapema kuingia uwanjani, sababu uwanjani huko kutakuwa na mambo mengi mazuri sana.
No money is involved. Registrations, like I said earlier, is all about counseling. Let me get to know what you have been going through. At this point, I will be able to encourage you. I'll be able to even draw some conclusions. Some people, remember, are facing challenges that they may be thinking that it's just a normal phenomenon, it's just a normal occurrence. But it is until when you get to talk to the team that you will get to understand that, oh, this problem that I have been going through, it means there is something behind it. This sickness that I have been on and off, it means it is beyond natural. Remember, there are two types of sicknesses. The natural and the one that has gone beyond natural. The natural sickness, doctors will treat in the hospital. But the one that has gone beyond natural, only Jesus Christ can heal you of it.
Amen. Thank you so much, man of God.
Which therefore made us become a curse. Thank you.
Thank you so much. Thank you so much. Nafikiri mmeelewa ni yai hilo lilikuwa linapasuliwa. Na nimeona tu niwasaidie ili msije kichwa kikawauma.
So mtumishi wa Mungu anasema kazi ambayo inaendelea sasa hivi kama ambavyo prophet alitambulisha ni uandikishaji wa watu wanaokuja kwenye matatizo kadha wa kadha ambayo wangetamani kuhudhuria kwenye mikutano yetu kwa ajili ya maombi na maombezi. Lakini amezungumza kitu kizuri, anasema anapofika pale mtu wanazungumza naye kutaka kujua tatizo lake ni la asili au ni tatizo hili la mapepo, la kulogwa na kadhalika. Kwa hiyo yako matatizo ambayo mtu atapaswa kwenda hospitalini, yako matatizo ambayo wakiyasikia wanasema haya tunayapambania kwenye huu mkutano na yanaisha kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuhakikishia hii timu iko hapa ikifanya hiyo kazi ili kuleta matokeo. Asanteni sana. Hata mwenyewe wakati wa kutafsiri mwenyewe kichwa.